Hii ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kauli ya viongozi wetu wanasema kwamba inapofika Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi, basi tuhakikisha kwamba tunafanya usafi maeneo yote ambayo tunaishi, lakini pia maeneo ambayo tunafanyia kazi. Tarehe 1 leo mwezi wa pili rasmi tumepokea mwezi huu mkubwa sana wa wapendanao. Kama ambavyo unaona nyuma, hawa ni makampuni ya tofauti tofauti ya usafi ambayo wanafanya usafi Jumamosi hii, lakini hii ni Jumamosi ya mwanzo wa mwezi kwa sababu Jumamosi ya mwisho wa mwezi haikuwepo. Yani hii ndio ya mwanzo wa mwezi na ndio mwisho wa mwezi unaweza kufanya hivyo. Ndio maana leo watu wameamua kufanya usafi. Kwa hiyo leo kuna makampuni tofauti tofauti hapa, wapo Kajenjere, Satek na wengine ambao wanahusika kufanya usafi. Usafi ni muhimu sana majumbani kwetu, usafi ni muhimu sana popote ambapo tunaishi, kwa sababu usafi unafanya wewe pia uwe na afya njema. Dar es Salaam safi, mazingira safi, ndicho ambacho kinatakiwa kiwe, ndicho ambacho kinafanyika hapa. Nyuma ya kamera anaitwa Eddie Babu Perfect Kipara, mimi naitwa Dylan Jumba Burudani, endelea kufuatilia Kajenjere TV. Baada ya kuanza usafi kuanzia maeneo ya Kamata mpaka kupitia Posta, lakini pia eneo lote lile la Kamata pamoja na kufika Posta, mpaka sasa hivi tupo eneo la Ocean Road. Hapa nilipo nyuma yangu kama ambavyo unaona makampuni tofauti ya usafi ambao wanashiriki kufanya usafi siku ya leo Jumamosi kila ya mwisho wa mwezi. Lengo ni dhumuni ni kusafisha jiji, jiji liwe safi. Mimi naitwa Mjumba Burudani, nyuma ya kamera naitwa Eddie Babu Perfect Kipara. Usafi unaendelea kwenye eneo la Ocean Road ili karibu kabisa na bahari ya Hindi. Eddie, unaweza kuwaonyesha mtazamaji namna ambavyo bahari ya Hindi ilivyo, watu wakiwa wanaendelea na usafi katika eneo hili. Timu ya Kajenjere TV tuko hapa, lakini pia Kajenjere Trading Company tuko hapa kwa ajili ya kusafisha jiji na kuhakikisha kwamba bahari inakuwa safi na ya kuvutia. Hata mtu atakapokuja eneo hili kwa ajili ya kupumzika, basi iwe rahisi kwake yeye kupata kile ambacho amekuja kukifuata eneo la bahari. Wanasema bahari inaondoa stress, lakini stress hizo zinaondoka pale ambapo utakuta bahari ni safi na haina uchafu wa aina yoyote. Haimaanisha kwamba haina longolongo. Karibu kuendelea kufuatilia na uone kile ambacho kinaendelea kufanyika, usafi mzuri wenye kuvutia mbele ya macho yako.